Wazee, mzuka kabisa yani baba.
Umekuwa msanii wa kwanza kuperform kwenye jukwaa la kwanza za
Yeah. EATV. Yeah man.
Unajisikiaje?
Najisikia faraja, nasikia faraja kwa opportunity, lakini pia najisikia naweza kusema mtu ambao najisikia nimebarikiwa kwa sababu sio kawaida, sio. Natakiwa kusema ni shukrani kwa wananchi na kwa EATV kwa ujumla na watu wote ambao wamesupport kwenye hili.
Unahisi kuna utofauti gani katika jukwaa la tuzo za EATV leo na jukwaa ambazo umewahi kuperform?
Tofauti ipo kubwa sana, kuanzia crowd, kila kitu. Umeona hata crowd jinsi ilivyokuwa na nini, ni vitu, hata stage uandaji umeandaa vizuri, sound, kila kitu kiko perfect, kila kitu.
Okay. Usiku huu yani umeacha historia gani katika maisha yako?
Ni usiku mkubwa sana ambao siwezi kusahau na sitoacha kuuzungumzia.
By the way, sijakupata kufahamu aliyekudesignia nguo yako ya leo.
Suti ni Noel, suti, viatu, shati, miwani tu na accessories zingine ndo nimechukua kwa JM pale, lakini Noel kutoka The Stylist amehusika na muonekano mzima pia.
Kaa shilingi ngapi umetumia vile kutokea leo?
Sio mimi sio mtu wa ma price tag sana, lakini nashukuru kama watu wanaona nimependeza, sio kwa gharama kubwa na sio kwa gharama ndogo pia.
Nini baada ya kuona tuzo hizi kwa mwaka huu, matarajio yako kwa tuzo zijazo za EATV?
Natarajia mwakani na mimi niwe kati ya watu ambao watachukua tuzo pale.
Okay.
Yeah, man.
Baada ya 2 months, sorry. Baada ya Chafukozi unatupa ngoma gani nyingine?
Chafukozi. Mapema kuizungumzia, lakini anytime from now watu wanaweza kusikia ujio mpya.
Maana hii ndio itakayokugombania kwenye tuzo zijazo.
Sio hiyo tu, haiko moja, ziko nyingi sana. Naamini haya itakuwa package nzuri sana.